Ile bidada anatoka supermarket, anakaribia kwenye pikipiki yake ile kuishika pikipiki, ghafla akapigwa risasi ikamkosa. Akaona hii jamani, mambo siyaishaisha, kwani nini kinachoendelea tena? Akaitoa naye alikuwa nayo, rudisha. Bahati mbaya kuna watu walikuwa wanasubiri hapa wapewe juisi ya baridi, mmoja kati yao ndo akawa amepigwa gani na yule bidada. Bidada alivyoona tayari hapa nimelidondosha jitu, akaondoka, akatokomea kusikojulikana. Huku nyumbani kuna mwingine tunamuona anapokea simu, anasema we ni mpumbavu kiasi gani, ni mjinga kiasi gani? Yaani mimi nakupa kazi ya kumuua mtu, unakuja kuniambia hapa eti umemkosa ameondoka. Unawezaje kumkosa? Si ungeenda kuuza nyanya sasa kama kazi ya kuua huiwezi. Yaani huyu ndo aliyemtuma yule alomlenga yule alokuwa anaendesha pikipiki, hatimaye amemkosa, anamuona ni mjinga na ameshindwa kuifanya kazi vizuri. Binti akarudi mpaka nyumbani kwao. Kumbe mdogo mtu alimuajili mtu akamuue dada yake. Kwa nini sasa anataka amuue dada yake na dada yake amemkosea kitu gani? Wako watoto wawili tu kwenye familia na wote ni wa kike. Dogo anarudi hapa nyumbani, mdogo wake anaanza kumtolea maneno. Anamwambia muone, ndo linarudi nyumbani sasa hivi. Jitu ambalo halina msaada kabisa kwenye hii familia. Sijui linafanya nini kwenye hii familia. Mama akamkalipia asimuongeleshe hivyo dada yake, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo amechagua maisha yake. Huwezi ukalazimisha mtu awe kama wewe. Japo dogo lilikuwa lina boboja bobwaja, baba akamuuliza mwanae, na kuona una wasiwasi sana, kuna nini? Hebu niambie, maana nakuona kama una hofu. Dogo akamwambia baba, bila shaka nimemuua mtu asiyekuwa na hatia kabisa. Baba akashangaa, umemuua mtu? Umemuua vipi? Dogo akasema, nilikuwa nipo kwenye mitikasi yangu, ghafla nikashangaa nashambuliwa na risasi. Sijui ni nani alokuwa akinipiga. Katika namna ya kutaka kujibizana naye ili nijitetee, nikajikuta nimempiga tu mpita njia ambaye alikuwa hahusiki kabisa kwenye hilo tukio. Baba akaona toba, wewe bunduki umetoa wapi? Una bastola umeitoa wapi? Unamiliki bastola? Ni nani aliyekununulia hiyo bastola? Una vibali vya kumiliki hiyo bastola? Dogo halina vibali vya kumiliki bastola, lakini lina bastola ya kazi gani? Hapo ndo tatizo lilipokuwepo. Dada yake alokuwa amemtuma mtu ili akamuue, kwanza akasikia raha kwanza, maana anajua huyu ataondoka jela kwa sababu amemuua mtu. Muda si mrefu vinaanza kusikika ving'ola vya polisi huko nje. Dada alivyosikia hivyo ikabidi akimbie kwenda chumbani, maana anajua hapa tayari ameshaingia kwenye matatizo. Huyu alioua mtu anaitwa Savana. Savana na gitaa lake ikabidi akimbie kwenda chumbani. Mdogo wake akasema, hautakimbia, hiki kitu kiko mikononi mwako. Nikita ndo huyu mdogo. Nikita akamwambia Savana, ni lazima ukalipe kwa damu uliyoimwaga isiyokuwa na hatia, hata ukimbie. Watakapokuja polisi ujue nitakufata huko. Muda si mrefu polisi wamefika na mzee anatoka nje kuzungumza na polisi. Polisi wanasema, mzee, heshima yako, samahani, tuko hapa nyumbani kwako, bila shaka wewe ndo baba yake na Savana. Wakasema ndiyo, mimi ndo baba yake. Amefanya nini dada yangu? Dogo ndo anauliza. Dada yako anashtakiwa kwa kesi ya mauaji, amemuua mtu, amekimbia. Binti akasema sawa, nawaitia, yuko ndani. Moja kwa moja akaenda kumuita dada yake. Yaani yeye ndo anashadadia dada yake akamatwe, aende akafungwe kwa kesi ya mauaji pasipo hata kujua hayo mauaji yalikuwa vipi. Dogo akamchomoa dada, dada akatoka nje, polisi hawa hapa, binti unashtakiwa kwa kesi ya mauaji. Binti anasema kweli ni mimi, lakini na uwezo wa kutoa maelezo. Dogo anasema utoa maelezo ya nini? Mama akataka wayazungumze, maana hawa kidogo ni familia ya watu wenye pesa, na kama tunavyojua wenye pesa huwa wanaga kesi. Ni kawaida tu, ndo mfumo wa polisi ulivyo. Polisi wakaambiwa huyu mtu amekosea na amemuua mtu, hakuna cha kuzungumza wala kufanya nini, aende akakutane na sheria ili akapambane na sheria. Sheria ikazungumze, sio pesa izungumze. Dogo ndo ameshadadia, anataka dada yake aende akafungwe, ikiwezekana apigwe tu maisha, kwa sababu na yeye amemuua mtu. Dogo akakamatwa, anaondoka kwenda huko anakostahili kwenda, hakuna namna yote, maana mdogo wake yuko upande wa polisi, yani yuko upande wa huyo aliyeuawa japo hamfahamu. Dogo alivyoondoka na polisi, baba akapata mshtuko. Ule mshtuko ukampelekea faza akadondoka, hakuomba hata maji. Hapo hapo mzee akawa ameukata moto tayari wajuzi, yani tayari mzee akawa ndo amekwisha kufariki. Wamekuja mpaka hospitali, dokta anawaambia mtatusamee sana, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini Mungu amempenda zaidi. Hiyo ikawa imeisha.
Binti yuko kituo cha polisi, mahojiano yanaendelea. Binti akajaribu kutoa maelezo, alikuwa anashambuliwa na yeye akawa anajaribu kulipiza mashambulizi kwa ajili ya kujitetea. Bahati mbaya akawa amempiga shaba huyo mtu pasipo kukusudia. Binti, una kibali cha kumiliki bastola? Sina kibali. Unamiliki bastola kinyume cha sheria, hapo ndo tatizo lilipo. Alafu umeitumia kwenda kufanya mauaji. Haujioni kama upo kwenye matatizo? Binti akatamani hao polisi wamsaidie sana hatoke kwenye hicho kisanga ambacho mpaka sasa hivi anaona kabisa hii kesi ni ngumu. Polisi akasema natamani iwe hivyo, lakini mbaya zaidi ni kwamba aliyesimama upande wa hao uliowaulia mtu wao ni mdogo wako. Na unajua mdogo wako ni mwanasheria mkubwa sana kwenye hii nchi. Yeye ndo amesimama huo upande, na bila shaka yeye ndo aliyesisitiza wewe inabidi ufungwe. Kwa hiyo utatusamee sisi, hatuna cha kufanya, maana familia yako iko upande wa hao ambao umewakosea na wanataka wewe ufungwe. Mimi nitafanya nini ikiwa mwanasheria unayemjua ndugu yako ana nguvu kubwa? Mimi ni polisi tu, sina uwezo wa kukusaidia kitu chochote zaidi. Inabidi tu upambane na hii sheria ambayo tayari umeshaingia kwenye mikono yake. Kwa hiyo hiki kifungo binti kinakuhusu. Binti akaona ndugu yangu mimi wa damu, dada yangu wa kunifanyia hivi. Dada ameshafanikisha zoezi lake la kumtia dada yake nguvuni. Akaja kukutana na yule mwamba alompa kazi ya kutaka kumuua siku ile, ila mwamba akawa ameshindwa kumuua. Mwamba akamuuliza, hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini unafanya hivi vyote kwa dada yako, ndugu yako wa damu? Shida iko wapi? Mna matatizo gani ambayo mmeshindwa kuyazungumza kifamilia mpaka mnataka kuuana? Binti akasema, siku moja nikiwa chumbani kwa babangu nasafisha, nilikutana na flash ambayo hii flash nilivyoiplay ilinichanganya ubongo mpaka akili na mwili. Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwenye ofisi ya babangu kwa muda mrefu sana. Yule dadangu aligoma, yeye anataka kuwa msanii, eti anaimbaimba anafanya mziki. Mimi nimetumia nguvu kubwa, jasho na damu kupambana kuipandisha ile kampuni pale ilipo. Katika utajiri wa babangu mimi pia ninamiliki hela nyingi kwa sababu nimepambana sana katika kufanikisha ule utajiri usimame kuwepo pale ulipo. Lakini cha ajabu kwenye ile flash nikakuta babangu amesema eti tutagawana nusu kwa nusu ikitokea yeye ameiaga dunia. Nagawanaje nusu kwa nusu kwa mtu ambaye amekuwa hana mchango wote zaidi, amekuwa akitumia sehemu ya nguvu na jasho letu sisi? Aligoma yeye kushiriki katika shughuli za kikampuni, yeye akataka kufanya mziki ambao haujawahi kuingiza hata 100. Mimi nimeshiriki kwa miaka mingi sana kwenye shughuli za kikampuni na hasa na struggle, alafu yeye anataka aje agawane na mimi nusu kwa nusu. Hicho sitokubali kabisa kitokee. Hiyo ndo sababu iliyosababisha mimi nataka nipambane naye kuhakikisha namdondosha, kwa sababu wosia mzee ameshauandika, kwa hiyo upo kwa mwanasheria. Kwa ikitokea mzee amedondoka, na tayari mpaka sasa hivi mzee ameshadondoka, ina maana sister inabidi agawane na mimi nusu kwa nusu. Siwezi kukubali kabisa kitu kama hicho kitokee, ni ngumu sana kukubali. Mama anampongeza mwanaye, hongera, hatimaye mwanasheria mkuu umepambana, umehakikisha umemweka dada yako jela, ameshtakiwa. Umenufaika nini kwenda kupambania dada yako afungwe? Tumbo moja, dada yako wewe ndo mdogo, mko wawili tu, unafurahia kuona dada yako anateketea jela, tena wewe ndo mwanasheria unayepambana na upande ambao tungeweza kuzungumza nao tukawalipa fidia, ila umepambana ili afungwe. Sawa, furahi dada yako amefungwa. Binti akasema mama alistahili kuyapata hayo ambayo ameyapata, tushamkanya sana lakini hataki kusikia. Dada akaingia mpaka chumbani, akafungua shampeni, akaanza kusherehekea kufungwa kwa ndugu yake. Muda si mrefu wosia ukaja kusomwa haraka haraka iwezekanavyo. Sasa binti anajua wosia unaosomwa ni upi, maana alishaona ile video imezungumza kila kitu. Mwanasheria akadondoka wosia, anausoma, maana wako wao wawili, anaona sio kesi, wengine wote hawapo. Mara dada mtu kaingia, umetokaje jela na ulihukumiwa? Dada anasema ametoka kwa msamaha wa rais, rais katoa msamaha na yeye amepata huo msamaha, ametoka. Binti akaona sio kweli, yani umeua, ulikuwa unamiliki bunduki bila kibali, sio kweli. Akawapigia simu polisi kuambia mhalifu wenu aliyetoroka jela yuko hapa nyumbani, mje mumchukue. Polisi wakasema binti ameonekana hana hatia, aliua pasipo kukusudia katika msamaha uliotoka, na yeye pia ameingia humo kwenye huo msamaha, huyo yuko huru kabisa, hatudaiani naye kitu chochote. Binti akamwambia ongea tena, endelea kuongea, mwite mwanasheria mkuu wa serikali aje ili akusaidie, maana wewe huenda kiwango chako cha sheria ni kidogo, sema kingine unachotaka kusema. Haya mzee, endelea kusoma huo wosia. Binti akataka kushinikiza wosia usomwe kwa sababu anajua baba yake hawezi kumwacha apate kapa, na yeye ndo anachokipambania apate wosia wake.
Huyu mdogo wake kwa kuwa anajua wosia uliokuwepo hapa ni wa nusu kwa nusu, ikabidi alete fujo ili mwanasheria ashindwe kusoma huo wosia. Alileta fujo kinoma noma. Fujo ilikuwa ni kubwa mpaka wakaanza kupigana. Kwa kuwa walianza kupigana, mwanasheria akaona akimbie, maana huwezi kusoma wosia katikati ya fujo kama hii. Nini kitatokea ikitokea kuna mtu atokubaliana na wosia? Huyu mjelajela Savana akaja akamdaka, akamwambia mwanasheria, hauwezi ukakimbia mzee, rudi ndani soma wosia. Dadake hataki wosia usomwe kwa sababu anajua huu wosia unaenda kuwanufaisha wote wawili, ni ngumu. Mdogo wake kaenda kwenye gari, kachukua bastola yake, kamwambia na kumwaga ubongo. Hii ina leseni, ina vibali, imelipiwa, serikali inatambua na miliki. Nikikumwaga ubongo hakuna kesi, kaa mbali. Mwanasheria ondoka, haina haja ya kusoma leo huo wosia. Ikabidi mwanasheria aondoke. Anaondoka na wosia ambao ulikuwa unawagawanyisha mali sawa kwa sawa. Mdogo mtu anafanya hivi kwa sababu ana njama anataka aifanye. Kumekucha, muda sio mrefu binti ameondoka mpaka ofisini kwa mwanasheria wao. Akamwambia, sikiliza nikwambie, nakupa milioni 50, badilisha huo wosia. Mimi nikupe wosia naotaka usome. Huo wa mzee mimi sitaki usomwe kwa sababu sitaki iwe hivyo mzee alivyoandika. Binti amembana, mwamba akagoma. Nimekuwa mwaminifu kwa kipindi kirefu sana nilichokuwa nikifanya kazi na baba yako. Kuja kusaliti leo amefariki ni ngumu sana. Binti, acha usomwe kama ulivyo. Binti akasema haitawezekana, sema unataka bei gani? Mwanasheria akasema nataka haki tu, sitaki kitu chochote, maana tumefundishwa kusimamia haki na sio kusimamia kitu chochote. Binti akaona hatutaenda sawa, akatafuta vijana wake wakamteka huyu mwanasheria wao. Inabidi aende akashinikizwa kufanya kile ambacho binti anataka akifanye. Sasa huyu Savana akiwa kwenye mitikasi yake akaona utekaji umefanyika, na kwa mbali akamuona ni mwanasheria wao ndo ametekwa. Sasa akajaribu kufuatilia, akafeli kujua wale ni wapi walikoelekea. Akarudi nyumbani anamtafuta mdogo wake. Mama anasema hayupo, kwani kuna nini tena, mbona ni ugomvi? Dogo anamwambia mama, huyu binti amekodi kikundi kimeenda kimemteka yule mwanasheria. Bila shaka anataka ule wosia ubadilishwe kwa maslahi yake. Yuko wapi huyu mpumbavu? Mama anasema wewe una nini? Una ushahidi gani? Kwa wewe unakurupuka tu na vitu unakuja kumsingizia mwenzio. Una ushahidi gani? Binti anasema mama, mimi na akili timamu. Najua kabisa huyu amehusika kwenye hiyo njama. Huyu mpumbavu anataka kuupindua ule wosia mimi nisipate kitu. Najua hicho kitu mama, hautaniamini. Ni kweli anachokijua ndicho hicho hicho, japo hakuwepo kwenye tukio. Mdogo wake amemteka huyu mwanasheria na ametafuta kijalamba. Mwamba amepewa gani hapa, anatakiwa amshuti mtu huko anarekodiwa, ili iwepo video ambayo itasababisha mzee afanye kile huyu binti anachokitaka, kwa sababu kama akiifichua hiyo video mwanasheria atakuwa anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji, ataenda jela. Mwanasheria akakosa cha kufanya, ikabidi afanye kile alichoamuriwa kufanya, akamtandika mtu hapa risasi ili kuepusha asije akauawa, maana vyuma vinne viko kwenye kichwa chake, yeye cha kwake yeye kimoja tu. Ukileta mapepe wewe unaweza ukamwagwa ubongo. Sasa bora ufanye kitu gani? Na alikuwa akirekodiwa video, akaambiwa kazi nzuri kijana, kumbe unajua kulenga shabaha. Wana wakaondoka. Mwanasheria akambeba yule mtu alomgonga gani. Anaondoka naye wapi? Ni kuficha ushahidi, mimi na wewe hatujui. Hebu tuendelee kuangalia stori yetu, tutaelewa vizuri sana huko mbele ya safari. Mwanasheria yuko ofisini kwake, kichwa kinamuuma sana. Anawaza hii ngoma mbona inakuwa ngumu hivi, nafanya nini? Ghafla Savana akavamia humu ndani hata hajagonga hodi. Mwanasheria alimfokea kweli, unaingiaje bila hata kugonga hodi? Hivi ndivyo mlivyo, kwa nini familia mna matatizo kiasi hiki? Binti anamwambia nimeona leo ulitekwa. Bila shaka ulitekwa na dadangu, si ndio? Ehe, niambie. Alienda kukushinikiza ubadilishe ule wosia uandike anavyotaka yeye. Hebu funguka niambie kila kitu. Mwamba akasema hajakutana naye na alitekwa na watu wengine wasiohusiana na dada, ni watu tu walikuwa wana shida na pesa na maisha malizana nao. Amekwepa, anaogopa ile video ikitoka itamtia kwenye matatizo. Na ukaja kusomwa wosia hapa nyumbani. Wosia uliokuja kusomwa kiukweli sio wosia wenyewe. Huu ni wosia uliotengenezwa kwa shinikizo la ile video isije ikaachiliwa, Mwamba akajikuta yupo kwenye matatizo. Kwa mujibu wa wosia uliosomwa, ikaonekana mmiliki wa kila kitu ni huyu dogo, yani Nikita, mdogo wake Savana. Alafu atakuwa akilipwa kama 200,000 hivi kwa mwezi kwa ajili ya matumizi yake. Alafu mama naye atakuwa analipwa kama kiasi fulani hivi cha shilingi milioni 5 hivi, ndo sehemu ya yeye ya urithi anaopata. Lakini huu binti ndo kila kitu kilichobaki anamiliki yeye, makampuni, mali na kila kitu. Bwana we Savana akakataa, akajua kabisa hii sio kweli.
Babangu hawezi kuandika ujinga kama huu. Akataka kumwashia moto mwanasheria, akachomoa chuma. Akamwambia binti, na kumwaga ubongo hapa hapa, ni vyema utulie tu, maana huu ndio wosia alioandika babako na ninaondoka. Binti alivyoona chuma ya moto ikabidi awe mpole. Sasa atafanya kitu gani? Inabidi atulie. Mama akaanza kumtuliza binti, maana binti alichokuwa anataka kukifanya, anataka kama vipi aende akapambane na mwanasheria. Binti akaondoka kunako moja ya hosteli ambazo zilikuwa ni hosteli za baba yake, wanakaa wanavyuo na watu tofauti tofauti wamepanga, ni apartment nyingi sana. Akaenda akawaambia, mimi ndo mtoto wa marehemu wa kwanza, nimekuja hapa kuambia kuwa hili eneo linatakiwa kuwa wazi kwa sasa hivi, kwa inabidi mtafute namna ya kujiandaa. Anakuja mwamba mwingine anasema, hili eneo nimeshalinunua. Aliyemuuzia ni nani? Ni mdogo wake. Yani dogo, kitendo cha kujimilikisha hizi mali tayari ameshaanza kuzipiga mnada. Binti akaona oho, akaja mpaka ofisini, kuna wawekezaji walikuwa wamekuja kuwekeza kwenye hii kampuni. Alivyofika akaanza kuwatisha wawekezaji, akawaambia kitendo cha kuwekeza kwenye hii kampuni ni sawa na kutia hela zenu kwenye mto, zitaenda na maji, mambo hayako sawa, mimi ndo mkubwa, mimi ndo nastahili kuwepo hapa, huyu atawaingiza kwenye mkenge na atawatapeli, hii kampuni haiko sawa, baba ameiacha, kuna vitu haviko sawa, kwa hiyo msikubali kuingia kwenye huu mgogoro kwa sababu mtajikuta mnapoteza kila kitu. Ukishawaambia hivyo wawekezaji kivyovyote ni lazima wataogopa. Mtu mwenyewe huyu akimuona anajua kabisa atawaletea shida. Wawekezaji wakaogopa na wakasema, wekeni mambo yenu sawa kifamilia, ndo tunaweza tukaendelea na biashara, bila hivyo tusamehe. Bidada akaona dada yake ni kama anampelekea sana moto, ikabidi amtafute yule kijana wake ambaye mara ya kwanza aliferi kumuua. Akamwambia, sasa hivi nataka uniletee tu majivu, fanya vyovyote iwezekanavyo kwa gharama yoyote, naomba uniulie huyo mtu ananisumbua, maana ametoka jela yuko laiani. Savana anapokea simu, anaambiwa nataka nikusaidie kupata wosia original, wosia uliosomwa sio wa ukweli, njoo tukutane sehemu nikupe wosia original, nimeutoa kwa mwanasheria wako. Bwana we, bidada si akajua ni kweli, ameenda anashangaa anashambuliwa na risasi, ikabidi akimbie. Ni yule mwamba alikuwa amemweka kwenye mtego. Amekimbia, bahati mbaya wameshindwa kumuua, binti amegongwa gongwa shaba, hali yake ni mbaya, yuko hospitali. Bidada akampigia yule mwamba akamwambia kwa mara ya pili tena unakosea, we ni mpumbavu na ni mjinga kiasi gani? Hebu njoo hospitali hukummalizie, maana amepoteza fahamu. Mwamba amekuja hospitali, ikabidi aanze kumkaba bidada kama vipi amuue, maana kwa risasi imekuwa ni ngumu kumuua. Wakati anapambana na hilo zoezi, dokta akaingia. Dokta akawa ameokoa aka kamsala, imeshindikana, binti amerudi tena nyumbani. Ukitaka kumuua mtu ambaye Mungu bado hajapanga, mzee inakuwaga ni ngumu, ila Mungu awe amepanga uone. Yaani hata kwa kidole tunamsonta anaanguka anakufa hapo hapo. Bwana we, bidada amerudi nyumbani, mdogo wake kama kawaida anaona sitakubali. Mbona ngoma imekuwa hivi, kila ninavyotaka kukuondoa unarudi. Sasa dada ameshajua tayari mdogo wake kuna namna yuko nyuma ya kila kitu kinachoendelea. Akaingia chumbani kwake, akataka kuangalia namna gani anaweza akapekua pekua kama kuna ushahidi ataupata. Akakutana na flash up. Alivyoiweka kwenye laptop kuplay, anaona ile video ya mwanasheria wao akiwa amewekewa mitutu, anatakiwa muue mtu, na kweli akamuua mtu. Akajua kwa hiyo kumbe ule wosia uliosomwa kweli si wa ukweli, mwanasheria kuna kitu anakijua. Kabla hajanyanyuka mdogo wake akamkuta, unafanya nini chumbani kwangu? Akamwambia kumbe hivi ndivyo ulivyofanya na mwanasheria ili mbadilishe ule wosia, si ndio? Akasema ulitaka nifanyeje? Baada ya kupambania hizi mali, wewe unazunguka tu unafanya mziki, unahisi ungekuja kugawana na mimi nusu kwa nusu. Bidada alikuwa na dawa ameichoma kwenye sindano. Dogo asijue, mara ile sindano ikaingia kwenye mwili wake, akamchoma dada yake na ile sindano na akaikamulia huko ndani ya mwili. Haikuchukua sekunde, dada anaamka ni chizi, amechanganyikiwa. Amechanganyiwa madawa ambayo amempelekea kuwa kama akili yake imepagawa hivi. Mama anashangaa, mtoto anamwambia mama, unakula wida wewe, unavuta unavuta. Bidada akakimbia, tayari ni chizi, yuko barabarani. Mwanasheria wao akakutana naye, akaona hatomwacha kwa sababu anamjua. Wakaruka naye wakamkamata wakamtia kwenye gari, waende wakatafute namna ya kumsaidia. Muda si mrefu mdogo wake yuko barabarani anajaribu kumtafuta kama vipi ammalizie tu kwa kumuua, akamkosa. Anarudi nyumbani, mama analia, anamwambia mwanangu, kiukweli dada yako ananichanganya. Yuko wapi mtoto wangu? Na watoto wawili tu kiukweli. Nini naweza nikaishi mimi bila mtoto wangu yuko huko nje? Unashindwaje kwenda kumtafuta ndugu yako umlete? Dogo anasema mama, hebu achana na huyo mtu mpumbavu. Unawezaje kukaa kumlilia mtu ambaye hana msaada wowote?
Niko hapa mwanao, nitasimamia makampuni na nitakusaidia. Mimi ndo mtu wa muhimu kwako, achana na ile takataka. Mama akasema, wewe unasema, ila mimi nimezaa, mimi ndo najua. Nyie wote ni watoto wangu, nyie wote ni sawa kwangu. Binti anashinikiza mama amsahau tu ndugu yake. Yeye anavyomchukia ndugu yake, anaamini na mzazi naye anaweza akamchukia tu mtoto wake. Binti, mzazi hata kama atazaa toto la aina gani, limtese limtesavyo, lakini stili bado kuna namna anasikia uchungu kwa mtoto wake. Binti amepona uchizi, akili yake iko sawa, na mwanasheria wanajaribu kuzungumza. Na binti akaambiwa na mwanasheria kuwa wosia upo original, lakini kwa maslahi ya ile video ulioiona, mimi nimelazimika ule wosia nije ni usome kama alivyotaka, maana akitoa ile video nitajikuta niko kwenye matatizo kwa kipindi hiki. Kwa utaratibu nitakupa wosia original, lakini sio sasa, kwa sababu kwa sasa hivi ataachia ile video nitakuwa kwenye shida. Kuna vitu navikamilisha niwe sawa. Binti anasema mimi nataka nikamuue yule, nikishamuua wewe utakuwa salama, hiyo video haitokuendesha tena. Binti ameshajua dada yake amekuwa sawa, na mwanasheria ameshalibwanda, na dada ameshajua kuna vitu vinaendelea. Anataka akimbie kwa sababu anajua dada yake naye ni kichwa kibovu, huenda anaweza akamuondosha. Mama anashangaa, binti anamwaga, anamwambia anaenda nje ya nchi, ni dharura. Unaenda kufanya nini? Ni wapi? Mama ngoja tutawasiliana. Binti anakimbia anasepa. Njiani anakutana na dada yake, dada yake akaitoa chuma toka kwenye gari. Tuongee, wewe unajiona noma. Binti anaita mapepe akagongwa ya mkono, akajua dada yake yuko serious. Demu anamwambia dada, usiniue, mimi ni mdogo wako. Kwa nini uniue? Kisa hizi mali za ulisi ndo nataka uniue? Ni kweli nilikuwa na tamaa. Mara polisi wanakuja, mdogo mtu akamwambia dada yake kimbia, polisi wakikukuta na hiyo bunduki utaingia kwenye shida. Dada ikabidi akimbia amwache udogo hapa. Muda si mrefu polisi wakafika na walikuwa na yule mwanasheria wao. Alivyofika akamwambia binti uko chini ya ulinzi, na binti nimekuja hapa kukuumbua. Mwanasheria akaambiwa nina video yako ujue uliua. Akacheka akamwambia binti, nataka nikupe surprise ambayo ulikuwa hauijui. Mara anatokea yule mwamba ambaye siku ile mwanasheria alimgonga gani ili amuue. Akamwambia sikufa siku ile, Mungu alisaidia, hatimaye nikasurvive na naishi tena. Sasa ile video ambayo wewe ulikuwa unataka uitumie kwa ajili ya kutaka kumfunga huyu mwanasheria wenu, hiyo video ndio itakayotumika kwa ajili ya kukufunga wewe, kwa sababu ule mchezo uliuandaa wewe. Binti akajikuta yuko kikangoni mikononi mwa polisi kwenye gari, akakutana na hizi tuhuma ambazo alikuwa amezitengeneza kwa uchu wa mali ya urithi, anataka apate peke yake, wakati baba alizaa watoto wengi. Akiwa yuko jela kama ndugu yake alivyokuwa jela, wosia ukasomwa. Mungu ana kawaida ya kulipa hivi vitu na historia inajirudia. Leo wosia unasomwa yeye akiwa yuko jela, ndugu yake yuko laiani na mama wanasikiliza wosia original. Sasa mwanasheria anasema baba alisema watoto wake wawili wote watagawanyishwa mali sawa kwa sawa, mke wake naye pia atapata mali sawa, hakuna atakayemzidi mwenzie. Zaidi mkewe atakuwa analipwa milioni 10 kila mwezi kama sehemu ya pesa ya matumizi yake yeye tu, ukiachana na usawa. Dogo mwanzo aliandika mama atakuwa anapewa milioni 5. Ina maana hata mama yake mzazi alimpiga panga. Dogo hakuamini anachokisikia kuwa mdogo wake ndo alikuwa ameyapanga haya yote. Mama mwenyewe alisanda kusikia mtoto wangu alikuwa amenipiga mpaka mimi panga. Unaweza ukamzaa mtoto akalamba panga mpaka kwa hadi mimi alikuwa ananiona kama niko hapa sina msaada. Nisingemzaa yule mpumbavu angewezaje kufika alipofika? Dogo akamwambia mama yake, mama, mimi huenda nikaa naonekana ni mhalifu. Sijai kufanya uhalifu kwenye maisha yangu. Ila mimi ni mtu tu niliyechagua njia ya sanaa. Mimi nilikuwa napenda mziki. Na mama akasema baba yako wewe kupenda mziki alikuwa anaona ni uhuni. Unajua mziki huu mara wasanii wanakutumia madawa mara nini, inapelekea mpaka sisi wazazi tunakuwa tunaogopa. Tunataka mfanye kazi hizi za serious. Sasa shida mama, hizi kazi za serious hamna huku tena. Ajira hamna, ajira ni ngumu. Kwa muacheni tu vijana wapambanie huku kwenye ndoto zao zingine, huku kwenye vipaji. Kwa sababu hizo ajira zenyewe ndio hivyo kimbembe. Zikitangazwa ajira ukienda huko utajiuliza hili tangazo lilikuwa linanihusu au kuna watu lilikuwa linawalenga. Kondo hivyo maisha jinsi yalivyo. Kwa kama kuna namna vijana wanapambana huku kwingine, waruhusuni hata kama ni uhuni, waache tu vijana watafute riziki zao, kwa sababu wakibaki hapo ndo utakuwa uhuni kabisa. Mimi naitwa Joe, hii inaitwa Punguza Tamaa, utakuja kuuponza. Mali alitafuta baba yako, wewe uko hapo hutaki ndugu zako wapate mpaka unawaua. Si utafute chako uone namna gani utakitumia kwa amani. Mali ya urithi ndugu, mnataka kuuana, mshapunguzana sana. Ukitaka mali ya urithi unalichungulia kaburi.
Haya, endeleeni kuuana tu. Bye bye.